Hello barobaro wa Tanzania na wazee ambao mmenizidi umri, nina kitu kimoja ambacho tunatakiwa tujifunze hapa. Afrika Mashariki kuna vitu vingi vimetokea kwenye kipindi hiki cha 2025, 2026. Sasa kitu cha kijinga kinaonekana pale ambapo mtu mwenye nyadhifa za juu kuanguka kwenye magoti ya mtu mwenye nyadhifa za juu kama yeye. Hapa utagundua kwamba kitu cha kijinga ni kuziba ufa kwenye jifya la kupikia. Utanielewa? Utanielewa tu. Unajua si msafiri peke yake, hata nahodha aliyeficha dira naye anaweza kupotea vile vile. Sasa pale Uganda kwa Bwana Kyagulanyi, kuna namna ambavyo mzee wetu alisikia kuna M23 akajiona na yeye M7 anaweza akashindana. Niliwahi kuwapa mfano kwamba kuna rais wa Rwanda, nyote mnamfahamu Bwana Paul Kagame, amewahi kusimama kwenye paredi kipindi cha mgogoro. Niliwaambia hii kitu, nitairudia hapa kwa maana ya hiki ninachotaka kukizungumzia leo kwa mafunzo ya taifa letu la Tanzania. Akasema n'Abanyamerika ntabwo bari Imana tubashakira impamvu. Hii ni kwa lugha ya Kinyarwanda akimaanisha kwamba hata Wamarekani wao sio Mungu, tunaweza tukapata solution la kupambana nao. Lakini mwisho wa siku alipiga goti akaomba msamaha. Ni udhaifu. Mtoto wa Museveni alivyozaliwa huku anaiona bahari, kwa sababu amezaliwa Dar es Salaam, aliamini yeye ni mjanja sana na ameishi akiamini yeye ni mjanja, mtoto wa rais safi sana. Lakini hakujua kwamba huko Umoja wa Mataifa hawa watu aina ya kina Tundu Lissu, akina Kyagulanyi, nikisema Kyagulanyi namaanisha Bobi Wine, ni watu ambao wapo kwenye level za yani wanatazamiwa na Umoja wa Mataifa kwamba huyu anaweza akawa rais. Nataka nitumie lugha nyepesi ambayo itaeleweka kwa mtu yoyote. Yaani watu kama akina Lissu au akina Kyagulanyi, Bobi Wine, ni watu ambao kwenye Umoja wa Mataifa wanafahamika kama watu ambao wanaweza akawa rais muda wowote. Sitaweka ufafanuzi sana kwa sababu sitaki kuwachosha sana kwenye hii video, lakini wanafahamika hivyo. Kwa hiyo mtu kama huyu ukitaka kumtreat kama mbwa, Umoja wa Mataifa watakutazama. Hicho ndo kitu ambacho Abduri, Samia pamoja na Museveni na mtoto wake hawakielewi. Sasa sielewi kwamba elimu zao hazitoshi au ndo hile kila binadamu anazaliwa na akili yake, wao wamezaliwa na ndogo. Kwa sababu elimu ni kile kinachobakia baada ya, I mean akili ni kile kinachobakia baada ya ile elimu uliyoipata shuleni kuondolewa. Kwa kama una PhD, tukiondoa ile PhD, kile kinachobaki ndiyo akili. Sasa hawa watu wanaofanya maamuzi yasiyokuwa na akili tunashindwa kuwaelewa kwamba ni kiasi gani cha akili walichokuwepo nacho. Ndio maana watu wanaweza wakamiliki magari ya kifahari lakini madawati kwenye majimbo yao yakakosekana. Na wao wakawa hawaelewi ni kwa nini wanakosa madawati kwenye shule zao. Sasa huyu mtoto wa Museveni alitoa amri kwamba Kyagulanyi, Bobi Wine, apatikane aidha akiwa hai au amekufa. Hakujua kwamba dunia inamtazama au hakujua lugha anayoitumia dunia inaitambua na vitu vingine kama hivyo. Na hiki ndio kitu ambacho wanakifanya hapa kwetu Tanzania. Unaona? Sasa mtaendelea kuzivuna aibu za kutamka maneno ya kibabe, alafu mnakwenda kutubu mbele ya hawa watu mpaka lini? Mpaka lini? Hivi kwa nini isitokee tu ukaamua kama rais kufanya yale ambayo yanatajwa na wengi, yanatakwa na wengi, alafu ukaondoa rapsha? Yaani shida ni nini? Una utajiri wa kutosha. Hebu tujiulize hiki kitu wa Tanzania. Mimi naweza nikawa na kiasi fulani cha hela, nikaenda zangu na kwenda Mlimani City, na kwenda Shoppers, na kwenda wapi, na enjoy na ninatulia, roho yangu inasuhuzika. Lakini unakuta jitu lina mabilioni ya hela, bado haliliziki, lipo radhi kuua watu.
Sikilizeni niwaambieni kitu, akina watu kama akina Jakaya hawa, kama kuna washauri wao wanapita pita mitandaoni, na mimi wao wanapita wanatuona Gen Z tunavyoongea, waende wakashauriane kwamba hebu tuwaache vijana, lakini kwa maombi. Bwana Lissu njoo, akina Mnyika, akina nani njoeni, akina Heche njoeni. Sikilizeni, sisi tunataka tuache huu uharamu, ila huu uharamu tunauacha kwa maana ya nyie, tunaombeni mtusamehe kwa tuliokosea. Watanzania wanaweza wasitusamehe wote, lakini nyie tusameheni. Mnavyoingia kwenye utawala wa sheria, msitubane hapa kwenye 1 2 3 4 5 6. Hebu endesheni nchi nyie wenye akili, sisi akili hatuna. Kwa nini msikubali? Afrika Mashariki imekuwa na majitu majinga, yani tunaongozwa na majitu ambayo hata ukiyasikiliza kuja kujikuta jitu zima kabisa linasimama tu bungeni linasifia sifia ujinga tu. Nadhani wote mmesikia kama akina Kangi Lugola wale bungeni pale, kama mnafuatilia. Jitu linafika linasifia sifia wakati linajua kabisa tunakwenda ubeni beni. Sasa mimi niseme kitu kimoja. Wakati vyama vya siasa vinafikiria vifanyeje kusimama upande mmoja, nyie wabunge badilikeni. Mnajua ukweli, badilikeni. Jueni nini Watanzania wanahitaji, wakabidhini hicho wanachohitaji. Najitahidi sana kuongea kwa code, ni wachache sana wananielewa, na niliwahi kuambia kabisa kwamba nilizaliwa kwa ajili ya wenye akili, kwa wachache sana watanielewa. Tanzania kwa makadirio tunaweza tukawa hata kama milioni 70 mpaka sasa hivi, lakini wanaojitambua, Mungu anisamehe, lakini sidhani kama wanafika milioni 10. Lakini nyie ambao tayari mna nyadhifa, mna sehemu mlizoshika, ni waombeni, epukeni kuja kuomba msamaha kwa wanaume wenzenu, kwa wanawake wenzenu, kwa mataifa yenye nguvu kama nyie ambavyo mnaweza kuwa na nguvu. Njia ya kuepuka kuomba msamaha kwa watu, kuwapigia magoti kutubu, ni kuacha ubabe wa kijinga. Ni kuacha ubabe wa kijinga. Kubalini mmekosea, fanyeni ya kufanya yale ambao wanahitaji wa Tanzania, tuishi humo. Okay. Mimi sina mengi sana ya kuzungumza leo, lakini ninafurahi unyakuo unaoendelea. Na niwaambieni tu kitu kimoja. Kauli ya tukose wote ipo kwenye vichwa vya Watanzania wengi. Tayari polisi, tusidanganyane, hamna amani. Na viongozi wakubwa wa taifa hili, amani mnakwenda kuipoteza. Mliililia amani ya taifa, lakini mnakwenda kukosa amani na uhuru wa nyie na familia zenu. Sisi kama mdomo wa dumu tuko pembeni. Mtakutana na wababe wenzenu, lakini nafasi mnayo, hamtaki kuitumia. Nafasi mlionayo mwachieni Tundu Lissu, kubalini utawala wa sheria, angalieni cha kufanya kile ambacho wengi wanakihitaji. Mnajua kwamba wengi wanahitaji katiba mpya, wengi wanahitaji tume huru ya uchaguzi yenye meno, sio tume hii ambayo imebadilishwa tu jina kutoka tume ya uchaguzi kuwa tume huru ya uchaguzi, lakini watu bado ni wale wale, vitu ni vile vile. Msitumie kauli Tanzania za Museveni kwamba yeye ni chuma kigumu kwenye baiskeli, kota pin, inaingia kwa nyundo na kutoka kwa nyundo. Inaweza isitoke kwa nyundo, lakini mtapata tabu. Mungu awabariki sana vijana wa nyanda za juu kwa kazi kubwa ambayo inaendelea kuwepo. Mungu ibariki Tanzania yenye waadilifu. Ninaamini hawa haramia wana mwisho wao unakwenda kuisha. Mungu awabariki sana Afrika Mashariki. Mungu ibariki Tanganyika.